William Miller anasema, nimeweka akili yangu hadi wakati mwingine, nami nitabakia hapa hadi Bwana anipe nuru zaidi. Na hiyo ni leo leo, hadi atakapokuja na nitamwona ambaye roho yangu inamtegemea. Haleluya! William Miller anawaambia watu kwamba nimeweka akili yangu hadi wakati mwingine, na mimi sitaondoshwa wala sitaogopa hadi Kristo atakapokuja mara ya pili. Nitabakia hapa hapa, ambapo William Miller anasema kwamba mimi sitakata tamaa, naye ni Kristo Yesu, huyo huyo ambaye ametuleta hapa ili tumjifunze, ili tuamini, ili tumwelewe. Atakuja tena. Hivi kwa nini isiwe ni ombi letu siku ya leo kwamba yule ambaye tunamngojea Yesu Kristo, huyo huyo mwana kondoo ambaye kipindi kile alikuja kama mtoto mchanga, awamu hii anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa nini asiwe tumaini letu siku ya leo? Kwa nini lisiwe ni shauku la kila mmoja ya kwamba ninakata tamaa ya mambo ya dunia namfuata Kristo ambaye ana umilele? Umilele. Tuwe kama William Miller ambaye hataki kukatishwa tamaa na kutokuja kwa Yesu, ya kwamba inawezekana kwamba yale niliyokuwa nimeyategemea mimi yalikuwa ni ya kibinadamu, lakini sasa hivi yanakuja ya kimbingu. Hayo ndiyo ninayosubiri, hayo ndiyo ninayosubiri. Ya mwanadamu yameisha, ninaiweka pembeni. Sasa ninasubiri yule Roho Mtakatifu yule yule atakayekuja tena aje anichukue